Haki baada ya jamaa wao kwa jina Nyondo kutoweka siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi jana. Chaka ambaye ni dereva wa gari la kubeba mizigo alitekwa nyara katika eneo la Samburu kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi na watu wasiojulikana. Familia hiyo imepiga ripoti katika vituo vinne vya polisi bila mafanikio na sasa imetaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kumpata jamaa wao.
Jumanne, na saa hii simjui yuko wapi. Tumemtafuta polisi na hatujui tu yuko wapi na hatujaambiwa kama yuko wapi. Kwa hiyo tunaomba kama kuna mtu alimchukua ama kuna mtu ana kisa chochote amrejeshe. Tunaomba msaada kwa kina Uhuru Kenyatta, kila mahali kote kwa bunge pia naomba amrejeshe.
Kitu kinanishangaza ni kwamba yeye ni dereva analeta parcels kutoka Nairobi kuja Mombasa. Najua once yule mtu amefanya makosa, ameshikwa katika mkono wa sheria. Ile gari anafanya nayo alishikwa na dereva mwenzake. Nashangaa dereva mwenzake saizi anaendelea na kazi na gari inafanya kazi, na hakika ingekuwa saizi hiyo gari ameshikwa nayo kwa sababu Salimu ni mhalifu, ingekuwa imezuiliwa kituo cha polisi na dereva mwenzake. Salimu ikasemekana alichukuliwa na masaidi wa Taru Police Station. Tulienda Potaru Police Station wakasema hizo habari hawana. Sasa huyu hatujui ni Saidi walimshika ama ni majambazi.
Kama shirika la Haki Afrika tumeweza kupokea visa hivi kwa huu mwezi wa Januari peke yake, visa vinne, viwili Mombasa, kimoja Lamu na kimoja Garsen. Na hivi ni visa ambavyo vimeweza kuripotiwa. Hatujui ni vingapi ambavyo vimefanyika na vijaweza kuripotiwa hadi hivi sasa. Kwa hivyo tunachoonelea hivi sasa ni kwamba president wetu wa Kenya aweze kulibeba hili jukumu yeye mwenyewe binafsi ili aingilie kati huu upoteaji wa kiholela na mauaji ya kiholela. Tujue ni nani ambaye yuko nyuma ya haya majanga.
Mtazamaji kutoka Pwani.